Kurasa 365 za Mama Volume 2.
Natamani sana kufahamu tija ya hivi vitu ambavyo vinafanyika, kwa sababu kusema tumefanya tumefanya, inawezekana Mtanzania wa kawaida asielewe. Sawa, mmejenga hospitali za wilaya, sawa, mmejenga vituo vya afya, mmejenga zahanati, lakini mimi Mtanzania nimepata manufaa gani kuwepo kwa vitu hivyo ambavyo vimefanyika? Karibu sana.
Duniani kote, ili uweze kuwa na mafanikio makubwa, kunatakiwa kuwa na uwekezaji mkubwa kwenye afya ya msingi. Sasa afya ya msingi ni nini? Huduma za afya ya msingi ni zile huduma ambazo zinatolewa katika ngazi ya chini kabisa, ambazo zinahusisha ushirikishwaji wa wananchi, kamati za wananchi, pamoja na wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Sasa katika mfumo wa afya kwa Tanzania ni kwamba tuna zahanati, tuna vituo vya afya pamoja na hospitali za halmashauri. Sasa katika kipindi cha miaka 2 tunaona kwamba Mheshimiwa Rais aliweza kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati 1066, vituo vya afya 476, hospitali za halmashauri 135 pamoja na ukarabati wa hospitali kongwe ambazo zilijengwa kipindi cha miaka ya 50, 60 au miaka 70. Sasa yote haya yanalenga kusogeza huduma jirani na wananchi ili kufikia yale malengo ya kitaifa na kimataifa kwamba ifikapo mwaka 2030 wananchi duniani waweze kufikia huduma ndani ya kilomita 5. Sasa kwa majengo, miundombinu hii ambayo imewekezwa na Mheshimiwa Rais inatupelekea huko. Lakini tija gani tunaipata sasa? Kwa mfano, takwimu za sasa zinavyoonyesha, wakina mama waliokuwa wakijifungulia majumbani ilikuwa kama asilimia mpaka 40, lakini baada ya uwekezaji huu tunaona tunaelekea kuwa asilimia 95 mpaka 100. Kwa hiyo uwekezaji uliofanyika ambao unakwenda kwenye tune ya bilioni 768 katika kipindi cha miaka 2 ni uwekezaji mkubwa umewahi kutokea, hususan katika level ya afya msingi.
Kurasa 365 za Mama Volume 2.